Mustakabali wa uchaguzi wa nchi umewekwa tena chini ya darubini, huku waliopendekezwa na Rais William Ruto kuongoza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wakijitokeza leo mbele ya kamati ya Bunge ya Haki na Masuala ya Kisheria kupigwa msasa. Mwenyekiti aliyependekezwa Erastus Ethekon akifungua jamvi mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara. Wabunge walioweka kwenye mizani makamishna hao kwa maswali kuhusu uwezo na maadili yao katika kuendesha shughuli za tume hiyo.
You have been nominated to chair the IEBC. What would you tell Kenyans is your experience with the electoral process that warrants some confidence in you to actually ensure that Kenyan elections are free, fair, verifiable, and credible?
I took this role knowing very well that there's a lot that is expected from us. There's a lot of issues that Kenyans are worried about. The issues, of course, of guaranteeing them free and fair election as per the Constitution, the issues of credibility, the issues of trust. And for me, I think if we address the issue of elections, we must, as Kenyans, begin by trusting in ourselves, because trust begins with us. When we trust ourselves, then we begin to look at what are the legal frameworks that are there to help us, for example, navigate through issues of governance in this country. That is when we begin to look at the Constitution and trust it. Does our Constitution serve us?
Ethekon alieleza kwamba yuko tayari kuongoza IEBC kwa uwazi na haki, akisisitiza kuwa hatakuwa na upendeleo wowote ambao unaweza kuhujumu mchakato wa uchaguzi kwa kumpendelea mgombea yoyote.
They perceive that you'd be biased in favor of the current president by virtue of the fact that you have an association with the former governor of Turkana. I want you to talk to us about this so that you disabuse us of that matter.
I look at both potential, all those people will come up to offer themselves for the leadership of this country at the level of presidency. These are my clients. These are the people I serve. These are the people that we will work with to ensure that whoever Kenyans elect, they should be able to trust the process and the outcome.
Chair, with your permission, Mr. Ethekon, I want you to answer that question specifically. Will you be biased in favor of William Ruto or not? Answer it clear.
Absolutely, Honorable Chair and members, absolutely not.
Just answer the way he has asked. I will not be.
I shall not be.
Mmoja baada ya mwingine, makamishna waliopendekezwa walijitahidi kushawishi wajumbe wa kamati hiyo kwamba wana uwezo wa kuiongoza nchi katika uchaguzi huru, wa haki na usio na bughudha. Ikiwa bunge litaidhinisha kikamilifu uteuzi wao, mwenyekiti anayependekezwa pamoja na makamishna wakiwemo hao sita pamoja na Anne Nderitu ambaye kwa sasa ni msajili wa vyama vya kisiasa, Alutalala Mukhwana, Francis Odhiambo Oduol, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan na Fahima Arfat Abdallah watachukua nafasi ya tume iliyoongozwa na marehemu Wafula Chebukati ambayo ilikumbwa na migawanyiko kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na kusababisha kugawanyika kwa tume hiyo kati ya upande wa Chebukati na kundi maarufu la Cherera 4. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.